Daktari mmoja mjini Mombasa amefikishwa mahakamani mjini humo akituhumiwa kumbaka mgonjwa wa figo kwenye wodi ya hospitali ya Pandya. Dias Juma Wambile alishtakiwa kwa kumbaka mwanamke huyo wa miaka 30 alipofika kusafishwa figo. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Katika mahakama ya Mombasa, Daktari Dias Juma Wambile anayetuhumiwa kumbaka mgonjwa wa figo Ijumaa mwendo wa saa 11 asubuhi alifikishwa kizimbani kujibu mashtaka.
Is it true or not true, Dias Juma? The alternative charge.
Mshukiwa amekana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni au mdhamini wa kiasi sawa.
And considering the law and circumstances of the case, I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount.
Inadaiwa Daktari Juma alimbaka mgonjwa wakati wa kusafisha damu. Kwenye taarifa, shirikisho la wanawake mawakili nchini FIDA limedai kuwa hili sio tukio la kwanza, ila hospitali ya Pandya inayohusishwa ilizembea kuchukua hatua. FIDA vilevile wakitaka makachero wa DCI na kiongozi wa mashtaka kufanya uchunguzi zaidi kubaini ni nani walizembea, huku pia wakiutaka muungano wa madaktari na maafisa tabibu nchini kusimamisha leseni za wahusika katika kisa hichi.
The DCI and the ODPP must also investigate and charge the specific staff members who knew about the sexual assault and took no action. FIDA Kenya will actively monitor this case and protect the survivor to ensure that she gets justice. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Nursing Council of Kenya must suspend the licenses of all those involved until complete investigations are concluded.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, hospitali ya Pandya imekiri kupokea ripoti kuhusiana na tukio hili, ile ikasema kuwa wamechukua hatua zote za kisheria zilizopelekea kukamatwa kwa mshukiwa. Aidha, taarifa hii fupi ikisema hospitali hiyo inaendelea kushirikiana na maafisa wa polisi kwa uchunguzi zaidi.
Looking at the press release by Pandya Hospital, they're not denying the allegations, so which means they're aware of what has been happening and they know. So we shall also be following closely to see how they're going to cooperate to ensure that our client is able to get justice.
Kesi hii itatajwa tarehe 17 Februari. Francis Mtalaki, Ringa Citizen.